Wawekezaji wamekuwa wakitumia njia ambayo sio rafiki katika kujitwalia ardhi. Wakazi wa kijiji cha Rutukira wanasema mwekezaji alitumia njia za udanganyifu kujipatia ekari 50,000. Aliwaomba wakazi wahudhurie mkutano wa kijiji na kila aliyefika alipewa shilingi 2,000 na sahani ya wali, na baadaye kutumia majina ya watu wote waliosaini kama kithibitisho cha wananchi kuridhia kutoa ardhi na kujipatia hati ya miaka 99.
Siku ya kwanza amefika hapa Kilamara, alitudanganya hivi, tunafanya mikutano pale mpaka saa 12, akatupa shilingi 2,000, akasema tumemuuzia ardhi yote kwa shilingi 2,000. Baada ya mkutano ule ikaonekana viongozi wa wilaya, mkoa na taifa yote ikasema tumeuza ardhi sisi Rutukira kwa shilingi 2,000.
Uliitishwa mkutano wa kijiji kizima, kwa sababu alikwisha toa ahadi kwamba kila atakayefika pale atapewa shilingi 2,000. Nilishangaa kuona hata wazee wengine hawajawahi kutoka kwenye mikutano, lakini siku ile walitokea.
Kwa shilingi 2,000.
2,000. 2,000 kama 2,000.